Huko Dhabi huko na kutua Kilimanjaro moja kwa moja bila kufikia hata sehemu nyingine hivi, lakini mpaka limefika hapo kimya, mamlaka hakuna chochote ambacho tushaambiwa. Ukiwasikiliza Watanzania wote walioko hapa, kila mtu anayekuja hapa hana taarifa zozote za kutoka serikalini kusema kwamba limekuja kwa ajili ya kitu gani. Basi hebu naomba tuendelee kuweka wasiwasi wetu na kuiuliza mamlaka, kulikoni hili ndege kubwa lina nini, linaondoka na nini? Mjahidi upo? Bila shaka Mjahidi uko mbali sana. Naomba nitoe nafasi kwa mtu mwingine. ABDULI Nondo, na kuona umeingia hapa muda huu sio muda mrefu umeingia. Karibu na wewe, tuone mashaka yako yako sehemu gani. Ndege hilo wewe umepataje taarifa zake? Karibu.
Asante, asante. Nashukuru, mjadala mzuri sana. Napokuwa na mjadala wa namna hii kwa wananchi, unaona namna gani sasa taifa lina wananchi ambao wanaelewa wajibu wao na wajibu wa serikali. Sasa ni jambo jema sana, na mimi nimeanza kuiona hii taarifa ya jana. Sasa sisi Watanzania waga ni watu wa ajabu sana. Unakuta kuna baadhi wanahoji, kuna baadhi wanakejeli. Yaani kuna mtu nimeona anamshambulia mtu fulani aliyokuwa anahoji, kana kwamba huyo anayehoji hana haki na mamlaka ya kuhoji. Yaani tunapaswa kudauti jambo lolote kwa sababu wasiwasi ndiyo akili. Mtu yoyote ambaye ni rational ni lazima kila jambo ambalo anaona halina muunganisho lazima ulitulie dauti. Na swala hili la serikali kuto kutoa taarifa ndio wasiwasi hii unaojengwa, na wala mtu asitoke kuja kuwashambulia wanaohoji, kwa sababu wanaohoji wanahoji kwa sababu hakuna taarifa ambazo ni juu kuhusu uwepo wa ile ndege. Information holders ni mamlaka, authorities ndio ambao ni information holders. Mwananchi anapokuja kuhoji, hutakiwi kumwambia leta uthibitisho. Uthibitisho gani?
Tunaondoka few minutes mpenzi.
Anahoji ili authorities ambao ni information holder waje wa clarify, na wasiclarify kwa kuacha matobo, kwa sababu ukifanya measurement hoja za wananchi na hoja za mamlaka, hoja za wananchi mpaka sasa zina uzito, kwa sababu wananchi wameona ndege kubwa hiyo ambayo inabeba karibuni tani 150, wameiona Kilimanjaro. Wananchi wamehoji kwa sababu wanaona hawajawahi kuionaga. Wananchi wanahoji, hii ndege kwa nini imekuja Kilimanjaro? Kwa nini siende Dodoma? Kwa nini siende Dar es Salaam? Kwa nini siende Kigoma? Kwa nini siende Singida? Kwa nini siende Mtwara? Why Kilimanjaro? Wananchi wanatengeneza doubt kwa kutengeneza inferences kwamba Kilimanjaro kuna mbuga, Kilimanjaro kuna wanyama, Kilimanjaro kuna hivi. Wanaendelea tena kutengeneza inference kwamba ndege hili kubwa ambalo linabeba karibuni tani 150, kwa taarifa limetoka Abu Dhabi limekuja Kilimanjaro, limeleta nini?
Limeleta kitu gani? Mbona hatuna taarifa kwamba ndege hili limepita katika nchi zingine? Wananchi anaendelea kutengeneza inference to the conclusion kwamba ndege hili limeleta kitu gani hapa Kilimanjaro? Ndege hili limeleta mizigo. Ni mizigo gani ambayo watu wa Kilimanjaro wameiagiza kutoka nje, kutoka Abu Dhabi? Hiyo ndege imeleta hiyo mizigo kutoka Abu Dhabi kuleta Kilimanjaro, kwamba Kilimanjaro watu wanaagiza mizigo kiasi hicho mpaka kuagiza ndege moja kwa moja kutoka Abu Dhabi kuja Kilimanjaro? Jibu hakuna. Kwa hiyo maswali ya wananchi yanawafanya wananchi waende kwenye conclusion kwamba ndege hili labda linakuja kufanya looting, ndege hili labda linakuja kuchukua rasilimali zetu, ndege hili linakuja kuchukua labda wanyama wetu, ndege hili, na wanatengeneza inference to the conclusion kutokana na trend extrapolation, historia ya jana, ya leo. Historia ukisoma, ambao wamekuwa wakichukua rasilimali zetu kwa wanyama sijui nini, Mwarabu. Ndege hilo limetoka Abu Dhabi, Uarabuni huko huko, limekuja Kilimanjaro, eneo ambalo ndio kuna wanyama wetu. Ndege hilo ni likubwa, limebeba nini? Limeleta nini? Hakuna majibu. Sasa inferences to the conclusion ya wananchi ipo sahihi zaidi kuliko majibu yaliyojibiwa na serikali. Nimeona Msigwa juzi, jana anajibu kwamba anaanza kutoa taarifa kana kwamba sisi ni watoto, anaanza kutupa historia, ndege hili likubwa lina mabawa mawili, sijui na hivi na hivi, linaleta mizigo ya watalii. Sijui taarifa na hiyo kampuni ambayo inasimamia uwanja wa ndege wanatoa taarifa na wenyewe wanasema wameleta mizigo ya wateja wetu. Ni taarifa ambazo unakuta ni dependently kind of information. Ni taarifa ambazo bado zinahitaji taarifa zingine ili zitimie. Mimi nikikwambia ni aina gani ya sentence, ninasema ni dependent clause, ni kishazi tegemezi. Tunahitaji kishazi huru ambacho kimekamilika, kwamba ndege hilo limeleta nini, limetoka wapi, kama ni wateja, ni wateja gani, wameletewa nini, kama ni vifaa vya utalii, vifaa gani, kavileta nani, vinakwenda wapi, vya kazi gani. We have the right to have information. Na hii sio sisi wananchi, ni madai ya kikatiba na sheria. Ukisoma katiba imeeleza wazi haki ya wananchi kupata taarifa. Ukisoma sheria namba 6 ya mwaka 2016, the right to the access to information, the right to information, the Access to Information Act. Ukisoma kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili kinasema every person shall have the right to access the information. Sisi ndo watu, sisi ndo wananchi, tunahitaji taarifa, na taarifa ambayo tunahitaji sio taarifa kwamba serikali ikituambia kwamba itahatarisha usalama wa nchi. Unajua kuna zile taarifa wanasema classified na unclassified information. Taarifa hii ni taarifa ambayo sisi wananchi tuna mamlaka ya kupata taarifa hilo ndilo. Wala hatushukuru serikali kwamba inafanya looting, kwamba kuna watu wanafanya looting. Yaani hayo ni mawazo yetu tu, na ni mawazo yetu ambayo yapo kwa sababu kuna gap la information. Serikali inapokataa kutoa taarifa, maana yake kuna vitu wanaficha, na unapokataa kutoa taarifa, maana yake unataka kurani serikali gizani, unataka kukimbia uwajibikaji, unaondoa transparency. Na sisi wananchi tuna wajibu kisheria, kikatiba kupata taarifa.
Explorer looked far and wide for it. It took 200 years to find the gold.
Rookies.
I can find gold online in seconds.
That's the finest.
And gold has been a safe haven in times of turmoil. And gold has even kept its value through inflation.
Bro, I've been there, but gold saved my portfolio. A tip for you.
For coming.
Visit invest.gold.
Visit invest.gold to see why gold is everyone's asset.
Haya ndio mambo ambayo tulikuwa tunapinga kwenye serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano iliondoa Open Government Partnership OPG, na ni mwendelezo tunauona. Wananchi wanaidai taarifa, anakuja msemaji wa serikali anatoa taarifa nyepesi kupitiliza. Hatuhitaji, tunataka taarifa ambayo imetimia, sio taarifa ambayo inaacha gap. Na wala mtu anayehoji asionekane kama ni mtu ambaye amekosa kazi. Yaani mtu ambaye anahoji kuhusu rasilimali za nchi yake ni ndio tunasema ni the active citizens, patriotic, yaani mzalendo, mwananchi anayejielewa, rational citizen, rather yule mwananchi ambaye anabeza mtu kuhoji. Na serikali lazima ielewe kwamba this government au this country is not their cattle. Yaani nchi hii is not sio cattle yao kwamba wanaweza wakaamua wanavyotaka wenyewe. This country belong to us. This country belong to citizens. Na citizens wanapo demand information, they should be given information enough and adequate and ample information sufficient to one. Na sio hivyo kama wanavyofanya. Kwa hiyo nimeona watu wanahoji, ana mtu tunasubiri mtu aje alete taarifa za kuhusu ndege. Taarifa haziwezi kutoka kwa sababu information holders wamezishikilia taarifa. Labda itokee mzalendo mmoja ndio aconceal, azitoe nje hizo taarifa, areveal. Lakini wenye wajibu na authorities za kutoa taarifa ni serikali, na ni taarifa ambayo inapaswa iwe imetimia. Sio taarifa mtu anatoa tu, mtu anaenda tu Instagram anaandika mistari mitatu anasema amejibu kuhusu taarifa. Hatuwezi kwenda hivyo, hatuwezi kuwa na serikali ya namna hiyo. Lazima tuwe na serikali ambayo inajali wananchi wake. The government ina run kuangalia wananchi wake wanasema kitu gani, wananchi wanataka nini, wananchi wanahitaji nini, wananchi wanapaswa taarifa, wanahitaji taarifa gani, kwa sababu this country sio nchi ya ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hii ni nchi ya binadamu, wananchi ambao ndio wenye mamlaka ya nchi. Serikali wanapaswa kutoa taarifa. Wao ni viongozi tu ambao leo wapo, kesho hawapo, wataingia wengine kutawala. Hizi rasilimali sio zao, rasilimali zetu sisi ambao tunahitaji taarifa zake. Hawataki kutoa taarifa. Kwa hiyo mimi kwa kweli napongeza anyone anayehoji kuhusu jambo linalohusu taifa na maslahi na rasilimali ya nchi hii ni mzalendo, anapaswa apongezwe, na mjadala huu unapaswa uwe mkubwa zaidi. Serikali tuiambie ije na majibu. Hatuishutumu, ila inatengeneza mazingira ya kushtumiwa yenyewe, kwa sababu kama ingetoa taarifa, jamani, hilo ndege ni kweli limekuja Kilimanjaro, limeleta moja, mbili, tatu, limeletea wateja kampuni fulani, limeleta vifaa vya utalii, vifaa fulani vinakwenda sehemu fulani, vikitoka hapo linaenda. Simple and clear mjadala, tusingekuwa tunajadili hapa. Tunajadili kwa sababu kuna ambiguities, tunajadili kwa sababu taarifa hazieleweki, tunajadili kwa sababu taarifa hazitoshi, lazima tunajadili. Kwa hiyo moderators, mimi napenda mjadala huu na ni vizuri tuufanye zaidi, ili serikali ijue kwamba sisi ndio tupo responsible kupata taarifa, na wao hawapaswi kuzikalia taarifa kwa sababu haziwahusu, zinatuhusu sisi ambao ndio wenye mali, wenye hizo rasilimali. Nashukuru sana moderator, thank you.
Moderator, samahani kidogo.
Nakushukuru sana ndugu yangu ABDULI Nondo, nakushukuru sana. Kwa kweli mashaka ni mengi, wasiwasi mwingi. Sasa mamlaka zinakuwa kimya kwenye mambo ya msingi kama haya, yanatuacha na maswali mengi kweli kweli, wananchi tunahangaika huku na huku. Sasa